Mama Magreth, Mungu akubariki mwanangu.
Ndio. Amina sana.
Magreth, tuambie ulikuwa na matatizo gani ulipokuja hapa?
Mimi nilikuwa na matatizo ya kisukari toka mwaka 2014.
Eh? Toka kisukari 2014, this is 2020. Ni kama miaka 6.
Ndiyo baba.
Kisukari.
Kisukari, nilikuwa na goita, nilivimba shingo.
Kwa miaka gani goita?
Goita pia ni kama miaka 7 pia.
Kama miaka 7 goita.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulijaribu matibabu labda?
Nimejaribu matibabu yote, nilitakiwa kufanyiwa operation kwa ajili ya goita mwaka 2016, lakini nilipofuatilia vipimo, daktari mmoja, niko katika ile process ya kufanya operation, akaniambia, mama, kwani hii goita inakuuma? Nikasema hainiumi, isipokuwa tu inanitesa, inatoa mate mengi, nikilala inanikaba. Akaniambia, mamangu, nakushauri nenda kwenye maombi, usifanye operation. Basi nikawa natembea katika kila makanisa, nimetembea karibu makanisa yote hapa Dar es Salaam. Kila nikisikia hapa kuna uponyaji na kwenda, kila hapa kuna uponyaji na kwenda. Basi nikaendelea hivyo hivyo, lakini kila siku zinavyozidi nikawa naumwa na nikawa mzee, nikawa kama kinyago. Imefikia na familia ikanitenga, hawanihudumii. Jirani yangu yeye anashiriki hapa, akaniambia twende kwa nabii muuaji. Kaambia nabii muuaji, huyu nabii muuaji anaua nini? Akasema wewe twende. Nikaja ofisini, lakini nilivyoingia tu nikakuta umevaa t-shirt, suruali kama mtu wa kawaida. Tumeshazoea manabii wana mashuka, sumi, vitu vingi.
Wanavaa masuti,
Nikasema sasa huyu mponyaji kweli ataniponya mimi? Mbona ni mtoto? Ulivyoniona tu kaniambia, mama, una matatizo mengi, magonjwa yote umevalishwa magonjwa yote hapa duniani.
Ndio nilivyokuambia.
Ndivyo ulivyoniambia.
Wewe tulikuwa tunafahamiana.
Hapana.
Kwa hiyo vyote nilivyokutabiria vilikuwa ni sahihi.
Kabla sijakwambia na kisukari au mimi na uzee au kama na nini, ukasema una magonjwa yote. Inua mikono. Kaanza kuomba na mimi. Ukaniambia kuanzia sasa hivi magonjwa yote nimeondoa, magonjwa yote nimeondoa. Simama. Nilisikia nguvu ya ajabu nikasimama.
Hapo tuko wawili ofisini.
Tuko wawili.
Ukasikia nguvu zimeingia.
Nguvu nikasimama. Yaani kisukari kinamalizaga nguvu kwenye magoti. Kwa hiyo mimi nikitaka kusimama mpaka nishike mahali au mtu aniinue. Kwa hiyo siku ile niliinuka tu mwenyewe hivi.
Baada ya kusema nimeondoa magonjwa yote, mama simama.
Nimeondoa.
Leo naondoa matatizo yako yote katika jina la Yesu. Nini kimetokea?
Ukaniambia nenda kapime kisukari, kapime magonjwa yako yote, kapime hata ukimwi. Sasa hivi toka nje. Nilitoka nje na huyo dada tukazunguka tukapata dispensary. Sasa mimi nyumbani na mashine ya pressure na mashine ya kisukari nikatoka. Nilikuja hapa na sukari 17.8.
Sukari 17.8.
Asubuhi wakati nakuja hapa 17.8.
17.8.
Ndio. Nilivyorudi nyumbani cha kwanza uliniambia ninywe soda. Ile soda mimi nina miaka mingi simzai kitu cha sukari. Nilipiga ile soda kwa imani yote, hata sikuishusha chini mpaka chupa nikaweka chini.
Watu wanaomba Bwana shangilia. Sema fire.
Nafika nyumbani napima sukari 6.1.
Ungekuwa unashangilia matatizo yako
Ni ya kupanda.
Ya kupanda.
Na siku zote huwa sukari yangu inafika mpaka kipimo kile kinaandika H, yani haipimi, lakini bado natembea. 22, 20, imepungua sana, 12, 13.
Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza kufuta ulikwenda kupima ukakuta ngapi?
6.1.
Hao watu wanashangaa wanataka kuonekana. Kwa hiyo kisukari chako kimeisha.
Kimekwisha. Hiyo 6.1 ni nomo kabisa, ni mtu wa kawaida ambaye hana sukari.
Ni mdogo kabisa.
Nomo kabisa.
Leo matatizo yako yanakuwa ndogo katika jina la Yesu. Sema fire. Tatizo lingine lilikuwa ni nini?
Nilikuwa na goita. Hii goita nilikuwa nikilala nalala na kipande cha kitenge. Natoka mate kama matelezi, kama kamba hivi. Huwezi kuyatema kwa kupush kwa mdomo. Lazima uwe unasukuma, unatoa kwa kitenge. Lakini mpaka siku ile nilotoka hapa sijawahi kuona hayo mate,